Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.
Jana ni siku ambayo iliripotiwa taarifa ya kwamba msanii wa muziki wa Bongo Flava Diamond Platnumz amepata ajali akiwa nchini Marekani, ambapo ni mwendelezo wa ile tour yake ya kuitangaza albamu yake ya A Boy From Tandale, ambapo taarifa hiyo aliitoa yeye mwenyewe kupitia kurasa yake ya Instagram ambayo anatumia Diamond Platnumz, na kusema kwamba wamepata ajali wakati wanatoka kwenye show ya tour yake ambayo inaendelea nchini Marekani. Lakini pia kupitia kurasa yake ya Instagram, Diamond ameamua kuwatoa hofu wale mashabiki wake ambao wanafuatilia kazi zake za muziki kwa kusema kwamba namshukuru Mwenyezi Mungu naendelea salama na sasa naelekea Los Angeles kwa ajili ya show yangu ya pili kwenye tour yangu ya A Boy From Tandale US Tour. Hii ilikuwa jana wakati naimba African Beauty featuring Omarion. Hicho ndo ambacho ameandika Diamond kupitia kurasa yake ya Instagram, akijaribu kuwatoa hofu mashabiki wake ambao walikuwa wamepata taharuki baada ya kupata taarifa kwamba Diamond amepata ajali huko nchini Marekani. Hebu kama ni moja ya watu ambao wanafuatilia sana story ambazo zinaendelea kutrend saizi, tupe maoni yako kwamba ni jinsi gani ambavyo unaona Watanzania wanazidi kutengeneza empire zao kubwa kwenye mataifa ya watu na kufanya show kubwa ambazo zinawaingizia kipato. Pia tuambie kwamba unaona ni kukua kwa muziki wa Tanzania au inakuwaje? Nikusihi tuendelee kusubscribe channel yetu ambayo tunaitwa Mwendokasi TV ili uzidi kupata taarifa zaidi ambazo zinaendelea kutrend duniani kote.
Ili usipitwe matukio mbalimbali na uwe wa kwanza kutizama video zetu, tafadhali bonyeza neno subscribe hapo chini ya video hii, kisha bonyeza alama ya kengele itakayotokea. Asante.